Kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya UKIMWI imetembelea jengo la mama na mtoto lililojengwa na serikali kupitia Wizara ya Afya likiwa limegharimu zaidi ya shilingi bilioni 12 katika hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya. Akiongea kwa niaba ya kamati hiyo, mwenyekiti wa kamati Stanslaus Nyongo amesema wameridhishwa na hatua za ujenzi wa jengo hilo ambalo lina ghorofa 6 na kusema kuwa litakapoanza kutumika litaweza kuchukua wagonjwa 200.
Kwanza kabisa kushukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukielekea miaka miwili ya utawala wake, sisi kama kamati ya Bunge ya masuala ya afya na masuala ya UKIMWI tumefika hapa katika hospitali ya Rufaa ya Mbeya ya Kanda na tumeweza kujionea leo ujenzi wa jengo kubwa la mama na mtoto, jengo ambalo limegharamia zaidi ya bilioni 12, na jengo hili ni la ghorofa 6 na lina uwezo wa kuchukua wagonjwa zaidi ya 200 na kitu. Jengo hili tumeliona leo na kwa kweli sisi kama kamati tumeridhika kwa maana ya kuona ujenzi ambao unaendelea chini ya mkandarasi ambaye ni JKT. Na jengo hili kwa kweli tumeona limejengwa katika ustadi wa hali ya juu na ni jengo ambalo litakwenda kutoa huduma kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya. Nichukue tu fursa hii kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya kamati ya Bunge ya Afya na Masuala ya UKIMWI. Kwa kweli tumejionea ujenzi wa hali ya juu na ujenzi huu ni ujenzi ambao tunaweza tukasema ni wa mfano. Niendelee kuipongeza Wizara ya Afya kwa kazi kubwa walioifanya chini ya Waziri Ummy na naibu wake Dr. Mollel. Kwa kweli wamefanya usimamizi wa hali ya juu. Tumetembelea maeneo mengi, hatujawahi kuona jengo zuri lililojengwa kwa kisasa kama hili. Tumeona maeneo mbalimbali ambayo yamejengwa kwa ustadi wa hali ya juu. Tumeona wodi ambazo ni za kisasa kabisa. Tumeona kuna wodi ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya viongozi na watu ambao wana uwezo. Tumeona wodi za kila hadhi. Kwa hiyo ujenzi huu kwa kweli umekidhi mahitaji makubwa, na hili kwa sisi Tanzania tunajivunia. Kwa ukanda wa Afrika tunasema sasa Tanzania tunaelekea katika utoaji huduma za afya katika kiwango cha juu, na hata lile lengo la kuwa na medical tourism Tanzania, kwa mwenendo huu tunaweza tukafika na tukawa mfano kwa nchi zote za Afrika, hasa ukanda wa kusini mwa Afrika.
Naye mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya, Dr. Godlove Mbwanji amesema wanatarajia kufikia Aprili 30, 2023 kuanza kutoa huduma katika jengo hilo kwa 100%, japokuwa kwa sasa baadhi ya huduma zinaendelea kutolewa kulingana na vitendea kazi vilivyopo. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.